Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Ushindi dhidi ya Niger. Tanzania 1, Niger 0. Ushindi huu unatuweka kwenye nafasi ya pili tukiwa salama salmini kabla ya mchezo wa Algeria dhidi ya Uganda ama Uganda dhidi ya Algeria. Uganda ndiko nyumbani, si ndio?
Ambao ndio unaendelea sasa hivi.
Ambao tayari umeshaanza. Dua tutakuwa tunakupa updates hapa, dondoo zile nini haswa ambacho kinaendelea kwa dakika hizi 45 za kipindi cha kwanza. Simba Uranga. Goli pekee la Msuva linatupa ushindi, lakini kiuhalisia haikuwa performance nzuri.
Yeah, na hasa kwa baadhi ya wachezaji, lakini hasa katika eneo la katikati. Kuna muda uliona kuna baadhi ya wachezaji wanapoteza mipira kirahisi. Kuna scenario moja ya Abdi Banda alipoteza mpira na kama si kujitoa kwa baadhi ya wachezaji, kipa Beno Kakolanya, basi tungezungumzia baada nyingine, lakini kiujumla utapongeza jinsi ambavyo wamecheza safu yote ya ulinzi kwa umoja, wanacheza kushirikiana na kitu ambacho kimetoa nafasi hiyo ya alama tatu muhimu kwa upande wetu.
Ndio.
Na ukiangalia nilizungumza mwanzoni kuhusiana na Novatus Dismas katika timu yake Ubelgiji, kwa asilimia 90 kocha wake akimtumia kama beki namba 3, na hata leo kocha Adel Amrouche akaamua mtumie namba hiyo hiyo namba 3. Maanake mechi iliyopita kama tunakumbuka alicheza kama mlinzi wa kati, lakini leo hii ametumika kama mlinzi wa kushoto, na kazi yake kubwa ni kusapoti mashambulizi katika eneo la mbele, na amefanya hivyo. Hata goli limetokana na juhudi zake ya kutokata tamaa, manake ule mpira kama beki mwingine angekata tamaa basi asingeweza kufanya yale mashambulizi ama kujenga ujenzi ule wa goli. Manake yeye alihakikisha mpaka mwisho anafika safari. Kwa bahati tukapata nafasi hiyo na akapiga cross ambayo ilikuwa na 50-50 ambayo mwisho wa siku akaiconvert Msuva kuwa goli, na goli ambalo limetupa nafasi ya kukwea mpaka nafasi ya pili katika msimamo na kusubiria majaliwa ya Uganda katika nafasi hii. Na unaweza kuona kwa kipindi cha pili Niger walibadilika mara baada ya kuruhusu goli.
Yeah.
Walifanya mashambulizi mengi tofauti na kipindi cha kwanza. Maanake mpaka mwisho wa kipindi walifanya attempt nyingi kushinda sisi. Maanake mpaka mwisho wamepiga mashuti golini mara 14 katika lango letu. Wakati sisi tumepiga mashuti mara 13. Na unaweza kuona jinsi ambavyo mabeki walivyokuwa na uwezo wa kuhimili mashambulizi, na ndio hapo nitapongeza safu ya ulinzi kwa jinsi ambavyo walikuwa na uwezo. Kuna kipindi ulikuwa unaona kuna akina Sop wanarudi nyuma katikati kuja kusaidia mashambulizi, na hii ndio timu yake ambayo tunaitaka, na mwisho wa siku imetupa faida, na tunaangalia sasa mustakabali wa mchezo wa mwisho dhidi ya Algeria.
Okay, hebu niambie Katibu Michael Hyera, nilikuwa naangalia performance ya mchezaji mmoja mmoja, namna walivyocheza ndani ya uwanja. Sijavutiwa sana na performance ya Abdi Banda kwenye eneo la kati, na ilionyesha wazi kwamba ni moja kati ya maeneo ambayo walikuwa wana target ama wanakwenda kuyashambulia kwa kasi sana wachezaji wa Niger.
Ni nadra sana kuona timu ikikushambulia unajua kupitia eneo la katikati. Yaani sio rahisi. Mpango wa mwalimu kasema kwamba anapita hapo hapo katikati kwa sababu ya idadi ya wachezaji ambao mara nyingi unategemea kuona kwenye ile eneo, kwa sababu ukimtoka kwa namba 6 utakutana na namba 4 na namba 5 kwenye eneo hilo hilo. Lakini rahisi zaidi kwa upande wa pembeni kuwa ni mpango mkakati wa timu kupata ushindi, kwa maana ya kutumia hiyo faida kwamba tunaenda pembeni tukipiga cross tutaenda kupata hiyo faida. Sasa kwa Abdi Banda ukimwangalia, moja kati ya kitu ambacho kimeonekana kumpa wakati mgumu zaidi ni jinsi ambavyo anaonekana kuwa na uzito, yani kuwa na uzito kwenye kufanya maamuzi. Kuna wakati kama alikuwa anacheza ni kama anacheza peke yake. Unasema kwenye mpira ukiwa unacheza kwenye eneo la kiungo kuna neno ambalo anasema take shoulder, yani tumia sehemu yako hii kuangalia pembeni kwamba nini ambacho kinakuja. Utaweza kuwa salama huu mpira kama utautuliza na kuweza kukaa nao ama itakuwaje. Lakini kama utakuwa huna uhakika kwamba umeteke shoulder afu hauna uhakika kama huyu mtu ambaye anakuja nyuma yangu atakuwa na kasi kiasi gani, kiasi anakuja kuchukua mpira, tafsiri yake ni kwamba unatakiwa kutoa mpira kwa haraka zaidi ili utoke kwenye eneo lako, timu iendelee kucheza. Lakini ukimwangalia yeye kwa jinsi ambavyo alikuwa anafanya, kuna mazingira ambayo utaona kuna baadhi ya makosa ambayo tungeweza kuadhibiwa, mfano yule ambalo ametolea Simba Ulanga, mfano kutokana na kosa la kwake ambalo alifanya.
Amekaa na mpira, amesahau kama kuna watu ambao wanaotaka mpira huo katika wale 22 ambao wako uwanjani, ukimtoa yeye maanake 21, lakini akashindwa kutoa mpira kwa wakati na ikapelekea hatari kwenye lango letu.
Ndio.
Lakini kuna baadhi ya nyakati ambazo ulikuwa unaona kuna kitu ambacho anakiofa, kwa maana ya bado anabakia kuwa kwenye ile class kwamba anaweza akapiga pasi vizuri kama anakuwa kwenye utulivu, anaweza akaenda akapokonya mpira kama inatakiwa kufanya hivyo, lakini kama angeongeza wepesi kidogo, hilo jukumu lake ambalo amelifanya kwenye eneo la kiungo lisingekuwa na shaka yoyote kwa kile ambacho alikuwa anakifanya. Isivyo bahati ni kwamba mwanzoni wakati mechi inaanza, eneo la kiungo alikuwa anacheza yeye Abdi Banda pamoja na Mudathir. Ukiwaangalia wote wawili walikuwa wako off, yani hawakuwa na wakati mzuri sana katika mienendo yao ndani ya uwanja. Hata Mudathir wakati anatoka unasema yes, hii ni sababu ambayo inastahili kufanyika kwa sababu unahitaji kumpata mtu ambaye atakuwa active kwa asilimia kubwa, awe na ubora kwenye kupiga pasi, aweze pia kuwa na uharaka kwenye maamuzi ya kwake ambayo atakuwa anaifanya. Labda ungetegemea kuona ile yale mabadiliko yanahusu wachezaji wote wawili ambao alikuwa anacheza kwenye eneo la kiungo, yani umbadilishe Abdi Banda, labda nafasi yake ichukuliwe na Himid Mao Mkami ambaye alikuwa available kwenye mechi pamoja na Muzamil Yasin, wabadilike hao watu wawili waingie kwenye eneo la kiungo ili kuweza kuleta nguvu mpya na kuongeza nishati kwenye eneo la kiungo na kuweza kuifanya timu itembee zaidi kwenye eneo la katikati mwa kiwanja. Lakini mwalimu ameamua kubaki nao na wamemaliza dakika 90. Ni bahati nzuri tu kwamba tumeshinda.
Yeah.
Kwenye mpira wa miguu mkishinda mechi maelezo yanakuwa sio mengi. Unajua hata zile lawama na nini mnakuwa hampeani sana. Kinachobakia ni kwamba mtapongezana tu kwa matokeo ambayo mmeyapata, lakini ukiangalia kwa undani utaona bado kuna makosa ambayo tunatakiwa kuyafanyia kazi na kuifanya timu ikabakia kuwa ni salama zaidi na kuwa na performance ambayo itakuwa ni nzuri.
Nahodha Mbwana Samatta kwenye mechi hii dakika hizi 45 kama imempalia hivi.
Kwa hiyo kwenye eneo la kiungo ni moja kati ya eneo ambalo tulikuwa tunaonekana kupata wakati mgumu na tulikuwa tuna ufanisi kwenye hilo eneo, na mimi kwangu nilikuwa nalitegemea hilo.
Kuna mazingira ambayo ukiangalia alikuwa na ufanisi zaidi kwenye maamuzi, alikuwa ana usahihi wa matendo pia kwenye mechi, na wakati mwingine unaweza kuona ni kama na ambavyo umesema kwamba mechi imeonekana haiko upande wa kwake, japo kuna baadhi ya wachezaji ambao ukiangalia wanaonesha ile hali ya kuitaka mechi na wanataka kuonesha kile ambacho wanacho kwenye miguu yao.
Ndio maana hata mwanzoni nilikuwa nasema eneo ambalo tunaweza tukategemea kwenye kutengeneza mashambulizi ni eneo la pembeni mwa uwanja, kwa sababu nguvu ambayo sisi tulikuwa nayo kwenye maeneo ya pembeni inawezekana ilikuwa ni kubwa kuliko eneo la kiungo. Na hilo eneo la pembeni mwangalie Kibu Dennis, angalau mimi amenivutia kwa performance yake, nguvu ambayo amekuwa nayo kwenye uwanja, kasi yake, uthubutu ambao amekuwa nao, yeye ameweza kutoa asilimia kubwa sana ya performance yake ndani ya uwanja.
Mtu kama Morris amejaribu kupambana kwa kiasi kikubwa, anajaribu kutoka na mpira kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kujaribu pia kuwalazimisha walinzi wa Niger kufanya makosa, lakini isivyo bahati mpaka sasa hatujapata goli na wao pia hawajapata goli.
Msuva pia japo hakuwa anaonekana sana pembeni, alikuwa anahangaika kwenye maeneo mengi, lakini unamuona kwamba ametoa pia nguvu yake kubwa kwenye eneo katikati ya uwanja na pamoja na eneo la pembeni mwa uwanja. Kwa hiyo hao ni wachezaji ambao wote wametokea kwenye maeneo ya pembeni ambao wamekupa hiyo faida kwamba tukienda pembeni tutaenda kutoa kitu ambacho ni kizuri.
Lakini ukiangalia kwenye mfumo ama mpangilio wa wachezaji ndani ya
Ndio.
Lakini mimi kwangu nafikiri kwa timu ya taifa,
uwanja, mabadiliko yamekuwa ni machache sana na vile ambavyo nilikuwa nategemea.
kwa hii performance ambayo tumeonyesha leo, tuna kazi ngumu ya kufanya bado.
Nilichokiona ni jinsi ambavyo mwalimu amejaribu kumfanya Novatus Dismas kukaa kwenye eneo ambalo anaamini kwamba linaweza likawa anaweza akacheza akiwa ana uhuru zaidi na anaweza akakaa kwenye hilo eneo na akatoa kile ambacho yeye anategemea kukiona ndani ya uwanja.
Yaani tunaweza tukaqualify kwenda AFCON, lakini bado tuna kazi ngumu ya kuifanya. Ukiangalia kuna vitu vingi sana ambavyo tunashindwa kuifikia. Yaani kuna daraja ambalo bado hatujalifikia kusema kwamba tunastahili labda kuwepo kwenye kombe la dunia, I mean kwenye AFCON mara kwa mara.
Lakini kwenye maeneo mengine, unajua kwa dakika 45 za kwanza hakuna kitu ambacho kimetofautiana kati ya Stars na Niger.
Kama tunahitaji kuwa na huo mwenendo wa kuwa mara kwa mara kwenye michuano ya AFCON, tunatakiwa pia kuwa na performance ambayo inaridhisha kwenye nyakati nyingi zaidi kuliko ambavyo unashinda lakini haufurahii.
Kuna maeneo mengi sana ambayo tumefanana kwenye matendo ambayo tumeyafanya. Kwenye umiliki wa mpira ni almost 50 kwa 50 ambavyo tumemiliki mpira, lakini ukiangalia pia jinsi ambavyo timu zinapiga pasi 171 kwa 171.
Yaani unapata ushindi alafu haufurahii kile ambacho kimetokea ndani ya uwanja. Tafsiri yake ni kwamba utakuwa unatoa faida hata kwa wapinzani pia kujua kwamba hii ni timu ambayo inawezekana tukaifunga na tukapata matokeo ambayo yatakuwa ni mazuri, lakini kwa performance bado hautoi nafasi kwamba tunayo hiyo performance ambayo inakushawishi kwamba tunaweza tukacheza na tukapata ushindi ambao utakuwa ni mzuri hata kwenye mechi zijazo.
Kwa hiyo unaweza kuona kuna mazingira ambayo tumefanana sana katika hali yetu ya uchezaji. Kitu ambacho ni kibaya ni kwamba sisi tupo nyumbani na hatujatumia faida ya kuwa kwetu nyumbani kwa ajili ya kuweza kuwalazimisha Niger tuweze kushambulia kwa nguvu zaidi, tuweze kutengeneza nafasi nyingi zaidi na tuweze kupata magoli ambayo yatatupa
Haya, mustakabali wa kundi sasa umekaaje baada ya alama tatu hizo za Tanzania?
Ushindi wa leo Tanzania umewasogeza mpaka nafasi ya pili katika msimamo.
hiyo faida kwenye uwanja wa nyumbani. Kinachoonekana pia kuwa kigumu ni jinsi ambavyo Niger wameendeleza kile ambacho walikifanya kwenye mechi dhidi ya Algeria, kwenye jinsi ambavyo wanaweka ukuta wao na kukaba kwenye maeneo kwa wakati sahihi.
Algeria mpaka sasa hivi ana alama 12 ukitoa mechi ya sasa hivi ambao wanacheza, na Tanzania nafasi ya pili alama 7, na Uganda nafasi ya tatu alama 4, wakati Niger wapo nafasi ya 4 ambayo ni ya mwisho alama 2.
Wanaonekana kuwa na uimara mkubwa sana kwenye kufika kwenye maeneo na kuweza kupokonya mpira.
Kwani kabla ya mechi Tanzania walikuwa nafasi ya tatu?
Nafasi ya pili kabla ya mechi
Lakini pia wanaonekana kuwa na umakini sana
Kwa hiyo hatujasogea,
hatujasogea, tuko pale pale nafasi ya pili,
kwenye kuziba njia kuliko ambavyo anaweza akafanya kitu kingine
tumeongeza tu alama.
Alama 7.
chochote. Ukiangalia kuna pasi zaidi ya 5 ambazo wame intercept, kwa maana ya kuingilia mchezo wakati ambao Stars inataka kutengeneza shambulizi kwenda kushambulia.
Na endapo mchezo wa mwisho tukipata matokeo aidha ya alama tupate alama 1 ama 3, basi tiketi ya, na ikategemea matokeo ya Algeria kama akishinda mechi ya leo dhidi ya Uganda, basi tunafuzu fainali za AFCON.
Unaweza ukakuta Stars inaona kabisa kuna gap la kuhamisha upande kutoka upande wa kulia kwenda upande wa kushoto,
Algeria akishinda leo dhidi ya Uganda tutahitaji alama moja
Moja tu, mechi ya mwisho na Algeria.
lakini zile njia za mpira wao wanakuwa wameziziba vizuri na inakuwa ni ngumu
Na Algeria, si ndio?
Kwa hiyo dua kwa mchezo wa sasa hivi Algeria na Uganda.
kuweza kuvusha mpira kwenye haya maeneo. Hiyo ni moja kati ya njia kuu ambao wao wameitumia kwa ajili ya kuifanya timu yao ikabakia kuwa salama, na inawezekana wakawa wana nguvu, lakini hawajazitumia sana kwa sababu wanajua moja kati ya njia ambayo ni nzuri zaidi kiukabaji ni kuzuia tu zile njia za mpira zisipite kadiri ya vile ambavyo sisi nataka, na wameweza kupata faida katika hilo.
Mchezo ambao unaendelea, kikosi cha Algeria nikikitazama hakinishawishi kama wanaweza kuibuka na ushindi. Ni kama vile wameweka timu B ama wale wachezaji ambao walikuwa hawajapata nafasi sana kwenye timu ya taifa. Wale wa kikosi cha kwanza wengi kama sio wote hawapo.
Kwa hiyo inawezekana kwenye kipindi
Hawajaanza.
Yaani leo Uganda amewekewa kikosi ambacho washindwe tu wenyewe kwa quality waliokuwa nayo, lakini still bado ni 0-0 ila kidogo inanitia mashaka kwa nini wamepanga kikosi hichi.
cha pili tukaangalia jinsi gani ambavyo tunaweza tukawa na option nyingine nzuri zaidi ya kupiga pasi. Kama wanaonekana kuwa wazuri kwenye kuziba njia, tafsiri yake ni kwamba unatakiwa kuongeza maarifa yako ya upigaji wa pasi.
Da, hatari kweli kweli.
Ujue kwamba kwenye njia kama akiziba, ninatakiwa kupeleka mpira sehemu ambayo itakuwa ni sahihi na salama zaidi.
Wamewapa nafasi ya wachezaji wengine na hawajataka kutumia nguvu yao kubwa sana kwenye hii mechi kwa sababu wao wameshafuzu kimsingi na wamefuzu baada ya kushinda kwenye mechi 4 za mwanzo, maanake alama 12
Kwa hiyo wao wakati ambao wanajaribu kuziba hizo njia, wao pia wanatakiwa kuja na njia nyingine ama jibu nyingine ambalo litakupa nafasi nyingine ya kupiga pasi ambazo zitakuwa ni sahihi zaidi na kuweza kufika kwenye
12 ya.
wameshazipata na wanayo tiketi tayari ya kwenda kwenye
eneo la hatari.
Haya, huyo ni katibu Michael Hyera kwa kile ambacho
michuano ama kwenye fainali za AFCON.
Na haziwezi kufikiwa na timu yoyote
amekishuhudia, na ukiwatazama Namibia, Michael amewasifia
Haziwezi kufikiwa na timu nyingine yoyote kwenye kundi.
kwenye kundi lao.
kwenye namna wanavyokaba, lakini Niger, ukiangalia mashambulizi yao Simba Uranga yamekuwa ni ya hatari zaidi kuliko Taifa Stars.
Na ukijaribu kuangalia walichokifanya, amewapa wachezaji wengi vijana nafasi, na wengi pia wengine pia ni wachezaji ambao wanacheza ligi ya ndani, ya wale ambao walikuwa kwenye mchuano wa CHAN wengi wako kwenye kikosi kina Chita wako wameanza, kina Belaid pia wameanza, ameanza pia Mayus kwenye kikosi cha kwanza.
Yani wakija hivi kumekuwa kuna hofu, panic hivi ndani ya box, bado kidogo tu walikuwa wapate goli, kama sio kugongana Baka na Kakolanya. Sijui ili umeliona, na wanatumia zaidi upande ambao anacheza Dickson Job, upande wa kulia wa Stars.
Wachezaji wengi ni wale ambao wanapatikana kwenye ligi ya ndani.
Yeah.
Inawezekana ikawa ni hiyo sababu kwamba tayari wameshafuzu na hakuna kitu kikubwa ambacho anakitafuta.
Na kitu ambacho nafikiri wamefanikiwa Niger ni kutokana na muundo wao wa uzuiaji ambao wakiwa na mpira wanavyozuia.
Lakini ukiangalia hawa wachezaji ambao wameanza kwa hizi dakika na 20 ambazo zimechezwa 19 kuelekea 20, ni mechi fulani ambayo unaiona ina kasi sana, yaani hauoni kuna timu ambayo imepoa.
Ukiangalia wakiwa na mpira unaona katika ule mfumo wa 4-5-1 wanakuwa watu wengi katikati ya uwanja na mmoja anabaki katika eneo la mbele, aidha ndio lilomtaja Sosa akiwa katika eneo la mbele akiwa na rotate katika maeneo yote, aidha pembeni ama katikati ya uwanja, na ndo kama wanakuwa wanamtumia mipira mirefu, maanake amekuwa na uwezo mkubwa sana wa kuweza kureceive ama kupokea mpira na kutuliza na kusubiri wenzake ama kufanya mwendo kwenda mbele, kitu ambacho unaiona Stars kuna muda kama wanapanda mbele kwa wingi, na kama wakijisahau basi inawezekana akawa ndo yeye akawa na athari kubwa sana.
Na hiyo inashinikizwa zaidi na Uganda, kwa sababu Uganda wao wanalazimisha matokeo kwenye mchezo, wanalazimisha washinde kwenye hii mechi wakiwa na imani kwamba mechi dhidi ya Niger ni mechi rahisi kulinganisha na hii ambayo wanacheza dhidi ya Algeria. Kwa hiyo ukiangalia kasi ya mchezo imeingia kwa timu zote mbili, na wao pia wanacheza kwa kasi hiyo hiyo, yani kwa kasi ambayo anacheza Algeria na Uganda pia anacheza kwa kasi hiyo hiyo, kwa maana ni game ambayo wamepeana space kwamba kimbia na mimi nitakimbia, tupeane muda wa kukimbia zaidi kwenye uwanja na tupate kile ambacho nakistahili.
Na unaona wanavyoshambulia, wakishambulia wanabadilika kutoka 4-5-1 na kwenda katika 4-4-2 ama kuna muda 4-3-3.
Kitu pekee ambacho kinaweza kikatokea kwa jinsi ambavyo Algeria wanacheza na aina ya kikosi ambacho amekichagua.
Kitu ambacho unaona wanakuwa na ongezeko la watu katika eneo la mbele. Hata kina Najib Yakubu anasogea katika eneo la mbele na kuongeza idadi ya namba.
Unajua wenzetu wamebadilika au wamepiga hatua kwenye maeneo kadhaa.
Ndio kuna muda nani Dickson Job anajikuta anakaba watu wawili kwa wakati mmoja.
Moja kati ya eneo ni kwamba wachezaji wengi wanatumiaga hizi mechi kama sehemu ya kujitangaza zaidi ama sehemu ya kuona kwamba naonesha nini kwenye kile ambacho mimi ninacho ili nipate malisho mazuri zaidi, hasa kwenda Ulaya.
Maana kuna kipindi winga wake pembeni either Simon Happy God Msuva amekuwa arejea kwa wakati na inatoa wakati mgumu kwa madefender wa Tanzania.
Ndio.
Ndio kuna kipindi kama Ibrahim Bacca anakuwa anaibia kwenda pembeni kwenda kumsaidia majukumu Dickson Job, na unaona jinsi ambavyo Tanzania kuna kitu ambacho tuna miss katika eneo la mwisho.
Na unaona hilo kwenye performance ya wachezaji, jinsi ambavyo wanakimbia, jinsi ambavyo mchezaji anatamani kufanya zaidi na jinsi ambavyo anaweza akafanya hata kile ambacho labda hata wachezaji ambao tumezoea kuona kwenye kikosi hawapati kuonesha hicho kitu, kwa maana ya nguvu ambayo ataonesha, ile nguvu yake ambayo ataonesha kwenye mchezo, atatamani kukimbia zaidi kuweza kumshawishi mwalimu kwamba mimi nastahili kuanza.
Lakini kwa upande wa Niger nafikiri mwalimu amekuja na mfumo mzuri kwamba anajua mechi hii ni ngumu, yupo ugenini, mara nyingi akiwa nyumbani anatumia mfumo wa 4-2-3-1, lakini akiwa ugenini amekuwa tofauti kabisa, amekuwa na muundo mzuri wa kuzuia, na ndio maana mipira yote hewani ambayo inapigwa, maanake wana faida ya kuwa na mabeki warefu, akina Yakuba wote warefu, akina Abdullahi Karim Dudu wote warefu.
Yani sio kwamba umeniita kwenye timu ya taifa nimekuja kuwa kama mchezaji wa kufanyia mazoezi kwenye uwanja wa mazoezi, kwamba wenzangu watakuja uwanjani, mimi nitakuwa upande wa kukaba tu muda wote. Na pia najaribu kuonesha kitu cha ziada kwenye kufanya performance ambayo itakuwa ni nzuri.
Kwa hiyo mipira yote ya juu ile wanaanza kuiwin wao, na mwisho wa siku wanakuwa wanaziba mashambulizi.
Kwa hiyo ni mechi ambayo Uganda anakuja anashambulia, lakini pia Algeria nao wanakwenda nashambulia, na kwa Uganda unaweza kuona ni kiu yao ya kupata matokeo kwenye mechi ngumu ya leo, lakini kwa Algeria ni kwa wachezaji wao kuonesha kwamba hawakuitwa kwenye timu ya taifa kama sehemu ya majaribio au kutumika kama sehemu ya koni kwenye uwanja wa mazoezi.
Ndio maana unaweza kuona mpaka sasa hivi imekuwa ina madhara makubwa sana, maanake katika mashambulizi ambayo wamefanya kwa ujumla Tanzania wamepiga mashuti 5 golini, on target 2, na wao wamefanya mashambulizi 4 na on target 1, kwa sababu wengi wako nyuma wakishambulia wanashambulia kwa kushtukiza kwenda mbele.
Haya, ni kundi hilo ambalo linajumuisha timu nne.
Sawa, msikilizaji wa 107.3 FM, dua
Algeria ndo huyo ameshafuzu Uganda dhidi ya Algeria. Naamini mpaka majira ya saa 2 usiku tutakuwa tushafahamu Uganda wamo ama hawamo, ama wamo nusunusu. Dua, endelea kupiga dua. 0621 107 107 kwenye YouTube, andika UFM Radio TZ. Katibu Michael Hyera, Mohamed Simba Oranga, mwenyekiti Musa Kawambwa. Tukirudi tutakwenda kujadili pia na masuala mengine. Kuna thank you tunazijua zile, Shapita huko.
Yeah.
Thank you.
Thank you imekuja Mbaya.
Thank you DJ D White.